Ndani ya boti ya Simoni hakuwepo Yesu. Kwa hicho kitu cha kutokuwepo kwa Yesu kwenye boti kulimsababisha Simoni kukosa samaki. Anamwambiaje Yesu? Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatujapata kitu chochote. Lakini anasema kwa neno lako. Nini kilimsukuma Petro akasema kwa neno lako? Petro aliombwa na Yesu. Aliombwa vipi? Akasema hivi, kuna yule mstari wa pili anasema akaingia katika mojawapo ya hizo mashua ambayo ilikuwa ni ya Simon, akamwomba aisogeze ndani ya maji kidogo kutoka ufuoni, maana kutoka ufukoni. Kwa hiyo Yesu alimwomba Petro aisogeze kidogo ile mashua iingie kidogo ndani ya bahari, ili Yesu apate kufanya kazi aliyotakiwa kufanya na Mungu pale ziwani. Kwa hiyo Petro alipokubaliana na kile ambacho Yesu Kristo amemwambia, ndicho ambacho kinamzalia matunda sasa. Kwa hiyo kilichomsababisha Petro aweze kukubaliana na ambacho Yesu amesema, na anasema hivi, kwa neno lako itashusha nyavu. Nini kimsababisha aseme kwa neno lako? Maanake wakati Yesu anahubiri akiwa ndani ya boti ya Petro, kumbe Petro naye alikuwa anasikia yale mahubiri ambayo Yesu alikuwa anahubiri. Kwa hiyo yalimtengenezea imani. Kumbuka Warumi 10:17 inasema hivi, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kilichomtengenezea Petro imani ni kile ambacho alikuwa amekisikia ambacho Yesu alikuwa anakisema. Kwa mujibu wa Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa maana yake ndani ya Kristo kulikuwa kuna neno ambalo lilibadilisha ufahamu wa Petro, lilibadilisha ufahamu wa Petro, akili za Petro, mtazamo wa Petro. Ndio maana anasema kwa neno lako itashusha nyavu. Alipokwenda kushusha nyavu, nini kilitokea? Mstari wa 6 anasema, nao walipozishusha nyavu zao wakavua samaki wengi sana, nyavu zao zikajaa zikaanza kukatika. Nyavu zao zikajaa zikaanza kukatika. Wakawaashiria wavuvi wenzao kwenye ile mashua nyingine ili waje kuwasaidia. Wakaja wakajaza mashua zote mbili samaki hata zikaanza kuzama. Ukitaka boti yako ijae mwaka huu wa 2023, boti yako ijae vizuri mpaka ifikie kiwango cha kutaka kuzama, nataka nikwambie hivi, tafuta kujua mapenzi ya Mungu ndani ya ulicho nacho. Ikiwa umeajiriwa, ikiwa ni kipawa unacho, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni watoto, ikiwa ni miradi, ikiwa ni mipango mbalimbali ulio nayo, tafuta kujua Mungu anataka ufanye nini. Petro alipokuwa ametoa boti akampa Yesu aifanyie kazi, kwa lugha nyepesi kwamba Petro alikuwa ametoa sehemu ya alichokuwa nacho. Petro alikuwa amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini asubuhi wakati wakiwa wanaosha nyavu zao, wameshakata tamaa kwamba hakuna tena samaki, wameshakata tamaa, wanasubiria tena siku ya kesho, labda siku ya kesho tena watapata samaki. Kwa hiyo walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kesho. Yesu akatokea. Alipotokea, hawa watu walitakiwa siku hiyo wangeuza samaki ili walishe familia zao, walipe kodi, wapeleke watoto shule, wao wenyewe wapate pesa ya matumizi. Lakini siku hiyo wamefanya kazi ya kuchosha ikiwa haina faida yoyote. Nataka nikwambie, ndani ya mwaka wa 2023, ukitaka usifanye kazi ya kukuchosha, hakikisha ndani ya ulicho nacho Yesu Kristo anakuwa sehemu ya ulicho nacho, ili kikuzalie matunda, ili kikuzalie faida. Kumbuka kwenye Isaya 48 mstari wa 17 anasema hivi, mimi ni Mungu wa Israeli, ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Petro alipokubali kupokea ambacho Bwana amemwambia, alipokea na aliona faida. Mtu wa Mungu, huu ni mwezi wa kwanza wa mwaka 2023. Tafuta kujua ndani ya boti yako, je, Yesu yupo au hayupo? Na kama yupo, tafuta kumfanya Yesu awe sehemu ya boti yako. Kama boti yako ni kazi, kama boti yako ni biashara, kama boti yako ni ndoa, kama boti yako ni watoto, tafuta kumfanya Yesu awe sehemu ya hiyo boti yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Inakutakia siku njema, inakutakia mwezi mwema, inakutakia mwaka mpya mwema. Yesu Kristo afanyike kuwa sehemu ya ulicho nacho ili kukuzalia matunda. Kichwa chetu kinasema hivi, kubali Yesu aipande boti yako mwaka wa 2023. Petro alipokubali Yesu aipande boti yake mwaka 2023, alivua samaki wa kutosha mpaka boti zitaka kuzama. Na kama nao nataka ulichonacho kikuzalie matunda mpaka ifike mahali kizidi, yaani ifike mahali kwamba itazama, mtafute Yesu. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.